Kwenye chaguzi zote waangalizi wa kimataifa na wa ndani wakati wote wamekuwa wakiandika taarifa zao za mwenendo wa uchaguzi na kuonyesha mapungufu mengi kwenye usimamizi wa chaguzi zetu, ikiwa ni kutokana na kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi. Mbalimbali wa kimataifa, European Union, serikali ya Marekani, Umoja wa Afrika, SADC, hata waangalizi wa ndani wakiwemo TEMCO, taasisi mbalimbali za dini na vyama vingine na vyombo na taasisi nyingine zisizo za kiserikali zimetoa mapendekezo mahususi kwamba mfumo wetu wa uchaguzi hauko sawa. Na kila Mtanzania utakayemuuliza kuhusu mfumo wetu wa uchaguzi, wadau mbalimbali wakiwemo vyama vya siasa, asasi za kiraia, viongozi wa dini na makundi mbalimbali ya kijamii wametoa maono yao na maoni yao kuhusu umuhimu wa kuwa na tume huru ya uchaguzi. Ila kwenye miswada hii maoni ya wadau hao hayakutuliwa maanani na serikali na yamepuuzwa yote katika ujumla wake. Ndugu wa Tanzania wenzangu, yamefanyika makongamano mbalimbali ambayo yamekuwa yakiratibiwa na Baraza la Vyama vya Siasa, Umoja wa Vyama vyenye Wabunge Bungeni TCD na wadau wengine, na maoni ya kuboresha mfumo na uendeshaji wa chaguzi zetu yalitolewa kwa kina, ila kwenye miswada iliyowasilishwa bungeni maoni ya wadau hao hayakuzingatiwa kabisa, pamoja na serikali kuahidi kuwa itazingatia maazimio ya wadau katika kuboresha mifumo ya uchaguzi. Ndugu wa Tanzania, sisi kama chama, nakumbuka na nafahamu, tumekuwa na vikao vya maridhiano na serikali ya CCM na tumewasilisha mapendekezo ya namna ya kukwamua mkwamo uliopo nchini, hasa kwenye maeneo ya katiba mpya na kuboresha mifumo ya chaguzi zetu, ikiwa ni pamoja na mapendekezo mahususi ya jinsi ya kuipata tume huru ya uchaguzi nchini. Ila miswada hii yote iliyopelekwa imepuuza kabisa mapendekezo yetu na hawakuona umuhimu wa kuyazingatia. Na kimoja ambacho ningependa nikizungumze hapa, waheshimiwa wanachadema na Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, mazungumzo ya maridhiano ya Chama cha Mapinduzi na Chadema yalikwenda hatua kubwa. Chama cha Mapinduzi kilikiri kwamba kweli chaguzi zilizopita hazikuwa haki na huru, na hususan uchaguzi wa mwaka 2019 na 20 walikiri na walikubali kwamba chaguzi zile zilikuwa sio, na tulifika hata hatua ya kuandika tamko la pamoja la serikali kukiri kwamba makosa yale hayatajirudia tena. Lakini katika mazingira ya kutatanisha, dakika ya mwisho wenzetu wakabadilishia gia angani. Ndugu wa Tanzania, mashauri mbalimbali yamefunguliwa katika Mahakama ya Afrika Mashariki, ikiwemo iliyofunguliwa na mimi mwenyewe nikiwa na wenzangu marehemu na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, mzee wetu Maalim Seif, Mheshimiwa Zitto Kabwe na viongozi wengine kadha wa kadha. Tulifungua kesi namba 3 na namba 4 ya mwaka 2009 katika Mahakama ya Afrika ya Mashariki, ambayo walalamikaji walilalamikia mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019, hususan vifungu vya 3, 4, 5, 9, 15 na 29, na vinakuwa vinakiuka mkataba wa Afrika ya Mashariki. Takumbuka wakati wa utawala 61 72.
Wikendi ni muda wa kuchoma nyama. Tukikutana pamoja inakuwa kama sherehe.
Ili uchaguzi uwe huru na kuwezesha kufanya majukumu yake kwa uhuru na kutenda.